معنا Sheikh Sabasi Bilkubra, tafadhal maana ya akhi.
Ayha akhi alfadil, tupo katika airport hapa, lengo kuu ni kuelekea Pemba kwa ajili ya tukio kubwa kabisa. Niko naye Mwalimu Said Othman Michael, mmoja katika safari yenye baraka tele. Inshallah tuko pamoja naye, tunaelekea katika usafiri kama tulivyo inshallah. Asanteni, shukran.
Kapemba. Sheikh, mizigo yako yote umechukua eh? Simu ninayo. Okay, mashallah. Mashallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Khair.
Khair khair, tamam tamam kabisa, alhamdulillah alhamdulillah,
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum Sheikh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Salam.
Khair.
salama kabisa,
Vipi hali?
Alhamdulillah.
shukuru kabisa, njema.
Habari za siku. Karibu.
Chukua. Assalamu alaikum.
Hiyo kalamu rangi gani?
Rangi blue kawaida tu. Stendi hauna ili icheze. Kama tupate maji kidogo baridi au nini kidogo.
Hmm.
Maji kuhusu maji, pengine apate maji kidogo.
Ngoja amalize. Tayari?
Tayari. Kama hitaji maji kidogo pate.
Ngojea kwanza azungumze.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo tunaona kwamba hapa tumetua salama katika ardhi hii ya Pemba Airport na tumeweza kupokelewa kwa heshima kubwa. Hapa tupo VIP kama ambavyo unavyoona Sayyidina Othman Michael tuko naye hapa. Ni heshima ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa waja wake na hasa wakazi wa mji huu wa Pemba. Ukarimu wao, heshima zao, wallahi watabaki ukikumbukwa siku zote. Bila shaka unaona hapa tunaye mheshimiwa huyu. Tazama kama ambavyo unamuona, huyu ni mheshimiwa ambaye ana mambo mengi sana, miongoni mwa watu wakubwa katika ardhi hii na wanafanya mambo mengi, hasa harakati nyingi, lakini naye ni miongoni mwa mtu ambaye amewakilishwa kuja kuhakikisha kwamba anaulaki ugeni huu, anaupokea ugeni huu na kuhakikisha kwamba uko salama, kwa sababu tumekuja kwa kazi maalum na kazi ni kubwa kweli kweli na itafanyika kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kheri itapatikana. Kwa hivyo naomba nimpe pia nafasi ya kusema kidogo Sheikh Othman Michael Sayyid hapa, alafu baadaye ndio tutampa mwenyeji wetu atoe kelma ya kutukaribisha baada ya kuwa tutakuwa tumesema jambo kidogo, halafu na yeye atupe kelma ya kutukaribisha inshallah. Iwe tunaandaa huko nje, kuna safari na imeandaliwa, maana kuna watu ambao wamekuja kutupokea. Tutakuwa na msafara maalum huko nje kwa ajili ya kuelekea mahala maalum tulipo kusudiwa inshallah. Naomba nimpe maiki Sayyidina Othman, karibu sana utoe neno dhidi ya umma ambao wanakuwa wanatuangalia wakati huu. Asante.
Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Tamaman, alhamdulillah, tunashukuru kwa husni istiqbal kama hii. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu tunamuomba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alomwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, amkirimu mgeni wake. Nabii Allah Ibrahim, hii ndo kazi yake, takrima, mpaka akaitwa Abu Dhifan. Sayyidina Jibril alimuuliza Mtume rehma na amani juu lake, kwa nini Nabii Allah Ibrahim aliitwa Khalilur Rahman? Lengo lake kubwa liit'amihi ta'am lidhuyuf, kwa sababu ya ukarimu kwa wageni. Lakini mgeni pia ana fadhila, akija katika mji basi huja na riziki za watu, na akiondoka mle huondoka na maradhi yao, huondoka na madhambi yao. Tunamwomba Allah kwa utukufu wa ugeni, riziki zimiminike katika sehemu hii ya Pemba, hasatan kipindi hiki cha uchaguzi. Tunamwomba Mungu apitishe salama salimini na amani, al-afya wal amni, amani na afya. Wanawachuoni wanasema amani ipo juu kuliko hata afya. Kwa hiyo kwa kuja kwetu pia tunamwomba Allah tumiminie Tanzania nzima amani insha Allah. Lakini pia mkirimu mgeni mwenyeji wetu, mzee wetu kama alivyotupokea, na kwa istikbali hii chache na imani mbele kuna makubwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, alhamdulillah. Na sisi tunasema tumekuja kwa ajili ya Allah na tunakupendeni kwa ajili ya Allah, na chochote mtakachohitaji kwetu kama sisi tuna istiidadi nacho, basi sisi tunasema ni kama mishale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kelma fupi nzuri yenye hekima na kujaa mtazamo mzuri ambayo tayari imekwisha wasilishwa hapa muda huu. Kwa wakati huu sasa naipeleka maiki kwa mwenyeji wetu ili naye atupe neno la kutukaribisha. Karibu sana Said.
Asante mheshimiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hatuna budi tunapasa tumshukuru Allah. Yeye ndiye aliyetuleta hapa na ndiye aliyetufahamisha kuja hapa. Kama si uwezo wake yeye tusingefika. Mimi sina uhakika wa kusali sala la asiri, yeye ndiye mwenye uhakika huo. Nashukuru niko hapa VIP, nimekuja kumpokea mashehe wangu, ambapo ni mara yake ya pili, huyu bwana ni mara yake ya kwanza. Na nimefurahi sana kutuletea mgeni mwingine. Sana tu, sana nimefurahi kupita kiasi. Nilikuwa na majukumu mengi ya kiserikali, lakini nimeona bora yale yaache kwanza, nije hapa ili kuwapokea hawa. Na ni vyema, karibuni Pemba muda wote, mchana, usiku, mvua, jua.
Na tutakwenda sehemu mbalimbali. Karibuni.
Asante. Kalma hivyo ndio ilikuwa shukrani. Naomba tujiandae sasa kwa mwongozo ambao utokao kwa mheshimiwa mwenyewe hapa. Naam, asante.
Tutakaa hapa hapa kidogo dogo kidogo dogo. Sogea mbele.
Na
Fuata nini ya wale kule polisi.
Lazima mfuate yule kule mbele.
Alafu anatapunguza wenyewe wao wa polisi. Yaani si kama tukipunguza mwendo huko na wale watapunguza. Nasema vipi, mbona kamati kapiga? Ile safisha safisha, kwa hiyo sisi tutakuwa nyuma yake.
Sina haja, hamna hivi hapa, hamna haja. Unaona kanichanganya kila kitu hapa. Jua
Ya fundi yote.
bora.
Jambo moja.
Haijani haiwaki.
Oyo macho.
Mbele kuzingua. Hapa
Natafuta king'ora nkitilie sauti hapa.
kama inaingia kokote.
Ingie tu kila watu wajue. Nazunguka itapita huko.
Simameni huko.
Ndio wakati wa mwisho bila kufanya hivi ndio Naam, hayo ni mapokezi ya Sheikh Sabas Kubra na Sheikh Othman
Mwalimu Mwalimu ya simama.
Watu wa kongamano la Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu.
Wengine wako wapi? Simame huko.
Salamu alaikum.
Hiyo huo ni mapokezi ya Sheikh Sabas Kubra kutoka hapa kisiwani Pemba. Tunaendelea kupangilia katika mapokezi haya. Sasa hivi tupo katika ofisi kuu ya Mufti wa Zanzibar tuliokuwepo hapa kisiwani Pemba.
Ngoja idhini yako. Sheikh Said, ngoja idhini yako.
Tupo katika wilaya ya Chake Chake Gombani.
Tuswalisheni tufanye mzunguko, baadaye tuweze kuendelea safari nyingine, kwa sababu kuna wenzetu walituomba na sisi kesho tuna nafasi kubwa kukutana nao, lakini mjue kwamba mtafika wapi, muone ofisi yetu, na kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwepo hapa kwa sababu hatutaka mjue kwamba kibla chenu ni kesho.
Weka kwa pamoja. Fungue fungue.
Shehe, hii ndio jengo zima la serikali, lakini hii ni ofisi yetu ya Mufti Zanzibar kwa upande wa Pemba. Nafikiri.
مال اليتامى ونور الأيام له في الأيام قد ضاق السيلان. جيلاني يا جيلاني الله، جيلاني الله، يا غوث مدد يا جيلاني. ثمال اليتامى ونور الأيام له في الأيام قد ضاق السيلان. مدد يا جيلاني الله، جيلاني الله، يا غوث جيلاني مدد يا جيلاني الله، مدد يا جيلاني الله، مدد يا جيلاني الله، مدد يا الله، مدد يا جيلاني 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 الله، مدد يا الله، مدد يا جيلاني الله، مدد يا مدد يا
من على المختار صلى نال فضلا نال فضلا وبدار خلد خلى يتملى يتملى من على المختار صلى نال فضلا نال فضلا وبدار خلد خلى يتملى يتملى على المختار صلى نال فضلا نال فضلا وبدار خلد خلى يتملى يتملى على المختار صلى نال فضلا نال فضلا وبدار خلد خلى يتملى يتملى على المختار صلى نال فضلا نال فضلا وبدار خلد خلى يتملى يتملى. يا سائل المولى وقم بذكري ودوالي.
Al-akhirah. Allahumma qadi jami hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-saada, wa min al-ihanati ila al-karama, wa min adh-dhulli ila al-'izzi, wa min as-sakhati ila ar-ridha, wa min an-nari ila al-janna, wa min al-faqri ila al-ghina, wa min al-isaati ila al-ihsan, wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.